Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na hii leo basi ningependa tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana tukijifunza kutoka katika kitabu hiki cha Mwanzo, na tukapata kutambua kwamba kuna sababu ambazo zinaweza fanya watu wakuchukie tu. Na nikawa naongelesha mtu ambaye uko pale nyumbani, uko pale kazini, uko pale kwenye huduma na unajiuliza, mbona nachukiwa sana? Why do people hate me so much? Wengine labda ni watu ambao mlizaliwa nao, wengine ni watu ambao mmeishi pamoja nao, wengine ni watu ambao mnafanya kazi nao, lakini wanakuchukia pasipo sababu until huelewi kwa nini wanakuchukia. Unashindwa, mbona nachukiwa bila sababu? Na ndipo basi nipo hapa ili tuweze kusemezana kwa pamoja, tutiane moyo na itakuwa vema zaidi. Karibu tuende kwa pamoja. Mimi hapa ni VMM, nakukumbusha kwamba iwapo ndio wajiunga nasi for the first time, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe chini ya video hii. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, niweke comment yako, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe pale. Ni wapo ungependa tusemezane kwa pamoja, my personal mobile number. Iwapo ungependa tusemezane pale, nambari yangu ya simu unaweza nipata nayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu waweza nipata nayo moja kwa moja ni 0722 29, naam, samahani, 0722 24 39 49. Kwa hivyo hakikisha kwamba umeweza kusemezana, kuna WhatsApp, SMS, unaweza piga simu live, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo tunapozidi pale kwa moja, ningependa tuendeleze. Kwa nini basi unafika mahali unapata watu wanakuchukia pasipo sababu? Na tukawa naongea kuhusiana na wakati ambapo Mungu anakupenda, wakati ambapo umependwa na watu, wakati ambapo umependwa na mzazi wako, wakati ambapo umependwa na mdosi wako, umependwa pale ambapo unafanya kazi. Yani unafanya kitu kizuri to an extent watu wanakupenda, na hiyo si makosa. Kufika mahali unafanya kitu kizuri, is it a crime? Hapana. Naam, ukiangalia wakati Yusufu alipozaliwa, Biblia inasema kwamba babake alimpenda. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa katika siku za uzee wa baba yake. Na kwa sababu alizaliwa katika siku za uzee wa baba yake, baba akampenda zaidi. Na alipompenda zaidi, haya ndugu zake wakamchukia. Kwa hivyo, was it his mistake? No. Lakini basi ndio hao wakamchukia. Kwa hiyo basi nawe pia uende unachukiwa, usielewe ni kwa nini. Ukifika mahali umependwa sana, ukifika mahali unapata kwamba Mungu amekupendelea, mzazi amekupendelea, mtu amekupendelea, yani things are working for you, Mungu amekupa favor ya ajabu, wanadamu watakuchukia. Kwa hivyo isiwe sababu yako kukata tamaa ukidhani kwamba Mungu amekuacha, bali zidi kumtumainia, atakutenda wema. Aliyekupa hicho kibali atakupigania, utapata ushindi kwa jina la Yesu, amen. Niruhusu tuweze kusoma katika kitabu hiki, tuendeleze pale tuliachia pale. Naam, kitabu cha turudie tu pale tulisoma hapo jana. That is Genesis chapter 37, Mwanzo sura 37, tusome mstari wa 3 na 4, ikiwezekana pia mstari wa 5, kwa wale ambao wanazidi kutizama pale. Naam. Biblia inasema vipi? Verse 3, Jacob loved Joseph more than any of his children because Joseph had been born to him in his old age. So one day Jacob had a special gift made for Joseph, a beautiful robe. But his brothers hated Joseph because their father loved him more than the rest of them. They couldn't even say anything. They couldn't say even a word to him. Verse 5. One night Joseph had a dream. Now, one night Joseph had a dream, and when he told his brothers about it, they hated him more than ever. Amen. Bwana nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nasema asante Bwana hata kwa ajili ya wakati huu. Naomba kwamba nena nasi Baba, na punguo zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu shika usukani, nena nasi Bwana, bana pasipo hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo naomba, amen. Amen. Bwana akutende wema. Naam. Na napozidi pale kwa pamoja, nikawa nakumbuka, naam, Biblia inasema vipi? Inaongea kuhusu Yusufu ambaye alipendwa. Kule kupendwa kukafanya akachukiwa. Kitu kimoja kinaweza kafanywa akachukiwa pale ni kwamba wakati ambapo unapendwa. Tuliongea hapo jana. Na jambo lingine ni wakati ambapo unajua alipewa a coat of many colors. Alipewa koti ambalo na kala nyingi. Na kile ambacho nilikuwa natambua pale ni kwamba watu ambao uko multi-talented, Tuligusia kwa kifupi tu japo jana. Jambo la pili ni kwamba ukiwa umebarikiwa sana, kuna watu ambao tulisema kwamba ukifika mahali wewe wanaona uko sawa, uko kwa ndoa vizuri, uko na gari lako, umejenga nyumba yako, yani mambo yako ni kama yote yanaendelea vizuri, mpaka wanafika mahali wanakuchukia tu bila sababu, wanakuchukia tu. Ukiuliza mtu, ushafika mahali upate mtu ambaye anachukia mwenzake, ukimuuliza unamchukia kwa nini, unaweza pata jibu la ajabu, akwambia hata sijui. Hajui kwa nini anamchukia, lakini anamchukia. Kwa hiyo basi, popote pale ulipo, nahisi kuambia kwamba wanaweza kukuchukia bila sababu, lakini usikate tamaa, usikate tamaa, mtumainie Kristo, atakutenda wema katika hali zote. Kwa hiyo basi, wanaweza kukuchukia pasipo sababu, lakini usikate tamaa. Naam. Jambo lingine ambalo linaweza kufanya ukachukiwa, ambalo nataka tuendeleze hii leo kwa wale ambao wanazidi kutizama pale, ni kwamba verse 5, mstari wa 5 waongea kuhusu Joseph had a dream. Akawa na ndoto, na katika kule kuwa na ndoto ikafanya akachukiwa zaidi. Let me tell you, wakati una mwito, wakati una calling, wakati ambapo yani wanaweza kukuchukia kwa sababu ya destiny ambayo Mungu amekupangia. Mungu amepanga utakuwa mchungaji mkuu. Unapofika mahali umeanzisha kanisa, kanisa limekuwa kubwa, watu wanaanza kusikia vibaya, wengine wanaanza kuongea vibaya. Na saa hizo si mwenyewe ambaye umefanya kanisa likue, there is nothing. Wengine wanaanza kusema labda unatumia mazingaumbwe na kadhalika, si wewe, lakini wanafika mahali wakuchukie. Ukifika mahali kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako, kuna mwito amekuwekea, kuna baraka ambazo Mungu amekusudia, kuna ile destiny ambayo Bwana amepanga kwa ajili yako. Wanapoona hiyo destiny, wanapoona vile inang'aa, wanafika mahali wanaanza kuchukia bure. Na let me tell you, be ready, watakuchukia. Watafika mahali watasikia wivu, watafika mahali watakuwa na kinyongo. Huyu ndugu, huyu mchungaji, huyu mshirika, huyu mwimbaji, mbona ako hivi? Na ujue wengine wao ambao unaona wanakuchukia, wengine wao ni watu ambao wanatumia maroho. So wameangalia wakaona huyu mtu kuna kitu kikuu, anaenda kuwa mtu mkuu, anaenda kuwa mchungaji mkuu, anaenda kuwa mwimbaji wa maana, anaenda kuwa kiongozi, anaenda kuwa hivi na vile. Wanapofanya hivyo wakitumia maroho zao, inafika wakati ambapo basi wanaamua kwa sababu ya kila ambacho Mungu amekusudia, just because of your destiny, just because of the end product that God has in you, just because of what God has called for you, just because Mungu amekusudia uweze kutumika pakubwa katika kingdom yake, wanafika mahali wanapanga njama, wanaamua kwamba it is either or not, kwamba wewe watakataa, yani whether you like it or not, hautafaulu maishani. There are people who have vowed, wameona wakaangalia huyu mtoto, wakaangalia nyota yake, wakaona huyu atakuja kuwa mtu mkuu sana. Kwa hivyo wamefika mahala ambapo wameamua kukuangamiza by fire by force. Wameamua kwamba wameamua kuchukia. Kuna watu tu kwa familia. It's not a must akuwe ndio first born, it's not a must akuwe ndio last born, it's not a must ako pahali, lakini ukimwangalia unaona this boy has a great future. Maybe kwa sababu ya maneno anaongea, maybe kwa sababu ya hekima ambayo Mungu amempa, maybe kwa sababu ya vitu ambavyo vinafanyika maishani mwake. Mkiangalia unaona huyu ndugu ako na very great future. Wakati wanapoona hivyo, hata mashetani huona. Wanapoona hivyo wanakuwa na wivu, wanakuwa na kijicho, wanakuwa na roho chafu. Na nikwambie kwamba wapo wengi wana roho chafu na watakupenda eti kwa sababu wanaona utafaulu maishani, utakuwa kiongozi. Do you know what? Hata mahali ambapo unafanya kazi, si watu wote ambao wameokoka kama wewe. Wamefika mahali wengine wameenda kwa mazingaombwe wakaambiwa, so and so ni threat. Kwa nini? Huyu ako na, acha nitumie lugha ambayo utaelewa haraka, ako na nyota ya uongozi. Wanapoangalia hivyo wanakuwa, yani si kwa sababu eti they can be better than you, lakini kwa sababu wana wivu tu. Wamesikia, maana aliwaambia ndoto yake, nimeota hivi na hivi, na wakazidi kumchukia. Kwani hata kama asipokuwa kile ambacho wanaona ameota, je, itawahusu nini? Watakuwa? Hawatakuwa. Lakini kwa sababu tu ya roho chafu, kwa sababu ya wivu wakamchukia. Na ukizungumzia wewe ambao unahisi watu wanakuchukia pale kazini, unaona kuna mtu anakuchukia, huyo mtu anakuchukia kwa sababu ana feel maybe wewe ni threat, maybe you are the same level, lakini anaona kwamba mkiendelea kaa vile ambavyo mnakaa hivi, ni kama wewe utapata promotion mbele yake, ni kama wewe utainuliwa, ni kama una kibali. Kwa hivyo anaanza kusikia vibaya. Mtu anaweza akakuchukia tu bila sababu, na kunao wengi ambao wanachukiwa. Na usipokuwa makini, usipoishi na watu kama hawa na kwa hekima, hao ndio wanafika mahali unasikia mtu ameangamiza mwingine, ameua. Wana chuki. Na ujue wivu ni mbaya, ni kama muuaji tu. Wanachuki to an extent, akipata hata sumu anaweza akakuwekea. So si kwamba tuogope, lakini wahitaji kuishi nao kwa hekima. Mungu atusaidie kwamba watu wa aina hii tupate kuwatambua mapema. Mark them, you should know them. Si kwamba uwachukie na wewe, lakini ufike mahali you stay with them, you live with them carefully.
Usiishi carefree tu hivyo ovyo ovyo, hapana. Unaishi kwa hekima, maana Mungu ametupa hekima. Mungu akutende wema. Na hizi tumalizie hapo, lakini basi kile ambacho ningependa kujuza ni kwamba katika yote ni kwamba wanadamu wanaweza kukuchukia kwa sababu ya kile Mungu ameweka ndani mwako, and yet kile ambacho wanakuchukia juu yake, you didn't have power over it. Hukuwa na uwezo wa kubadilisha ama kutengeneza. Si wewe ambao ulijichagua. Wakati wanaona umefaulu kwa ndoa, si kwamba wewe ulikuwa mzuri sana ama nini, lakini Mungu amekutunuku tu nafasi, alafu anakuchukia. What do they expect from you? Mungu atusaidie na Mungu atende wema. Popote pale ulipo, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu azidi kuonekania kwa hali zote. Na zaidi ya yote, wanapokuchukia, hatua unayohitaji kufanya ni kuwapenda. Sijasema uishi nao carelessly, lakini wapende. Sijasema wachukie, maana sitaki urudishe, ukirudisha ubaya kwa ubaya, je, kuna utofauti gani? Kwa hiyo basi kila ambacho wastahili kufanya sio kuwachukia, ila wastahili kuishi nao kwa hekima. Zaidi waombee, Mungu awainue, Mungu awasaidie, Mungu awawezeshe, Mungu awafungue macho zaidi, waokoke. Watu kama hao ndio tunahitaji kuwafanyia uinjilisti, waokoke, waachane na hizo tabia mbaya. Na wanapofanya hivyo tutaishi nao vema. Lakini zaidi ya yote tutamwona, angalia Yusuf, hata baada ya ndugu zake kuja, hakuwachukia, hakulipiza kisasi. Maana hata kama ni kulipiza kisasi, a vengeance belongs to God. Kwa hivyo wacha tumwachie Mungu, maana ndiye mweza wa yote. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nashukuru sana kwa pamoja nawe, na katika yote, hata wakikuchukia usikate tamaa, usimkasirikie Mungu, na usione umeachwa, usione umetengwa. Wanaweza kuwa ni watu wa karibu nawe, lakini wasikufanye uone kana kwamba Mungu hayupo. Mungu anakupenda na anakujali. Give up not, trust in the Lord, na atakutenda wema. VMM, ukipenda Victor Mandala, nawapenda zaidi. God bless you. Tuadiane tena kesho tunapojifunza mengi zaidi. Make sure uyaondoka hapa kabla usubscribe. Na chini ya video hii kuna neno subscribe, na kabla pale nikumbushe kwamba nambari yangu ya simu ukitaka kuwasiliana nami ni 0722 24 39 49. Na kama vile mimi husema kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo, ni vema tuweze kutoa sadaka zetu pale, itakuwa vema zaidi. Labda unataka kutoa tithe yako, sadaka yako, support yako ni sawa, ambapo basi unatumia nambari hiyo 0722 24 39 49. Mi hapa ni VMM, narudia tena, iwapo una hitaji la maombi, iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Alafu unaweza semezana nami pale tuombe kwa pamoja. Na usiondoke hapa kabla subscribe. Chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale na Mungu akutende wema. Narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, click notification bell iko hapo chini, copy the link and share, niweke comment yako na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala, subscribe, bye bye and God bless you. See you tomorrow. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Bye bye.